Mwanamke mmoja mkazi wa kitongoji cha Sukutali, kijiji cha Kimamba, kata ya Kimamba, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, aliyefahamika kwa jina la Beatrice Ngongolwa ameuawa kikatili na mpenzi wake Mohamed Omari kisha kuchimba shimo na kumfukia katika chumba chao cha kulala mnamo Januari mosi mwaka huu. Tukio hilo limevuta hisia za mamia ya watu ambao wamejitokeza ili kushuhudia kufukuliwa kwa mwili huo uliozikwa ndani ya nyumba ya kupanga waliokuwa wanaishi, huku mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kilosa, Shaka Hamdu Shaka, akitoa neno kuhusu tukio hilo.
Kuendelea kushirikiana. Kwanza lazima tujuane sisi ambao tunaishi kwenye mitaa hii, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, mazingira na maisha ambayo tunaishi. Na pale ambapo tunaona kuna mambo ambayo sio ya kawaida ama kuna matukio ambayo sio ya kawaida yanatokea miongoni mwetu, aidha iwe kwa mama, aidha iwe kwa baba, aidha iwe kwa watoto. Jamii nadhani tuwe na utamaduni wa kufuatiliana nyendo zetu sisi wenyewe kwa wenyewe ili kuwe na kuishi kwa amani, upendo na mshikamano. Lakini jingine ambalo ningeomba sana ni niombe sana jamii, sana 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 jamii. Urafiki huu ambao tunatunziana mambo maovu sio urafiki mzuri sana. Huyu ambaye anakwenda kuanzisha naye mahusiano ni mtu wa aina gani? Ametokea wapi? Kwenye hilo sitaki kuzungumza sana kwa sababu vyombo vinavyohusika tayari vinafanya kazi, lakini ni mazingira ya kusikitisha sana kwa sababu taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa raia wema ni kwamba huyu mama alipigwa kipigo kigumu sana siku hiyo ya tukio, na mpaka anafariki ilifikia wakati huyu ambaye alikuwa akifanya ile tukio alikuwa akimuuliza kwamba je, kwa namna ambavyo nimekujeruhi na nimekupiga nikumalize ama nikuache? Yule mama tunaambiwa kwamba akamjibu tu kwamba bwana, wewe nimalize lakini nitunzie watoto wangu.
Kamanda wa polisi mkoani Morogoro, SACP Alex Mkama, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi. Nao baadhi ya wananchi wa Kimamba wakatoa neno kuhusiana na tukio hilo.
Baadaye jioni kabisa ndo nikawa nasikia watu wana mizozo ya watu wanarudi, jamani, huyu baba ana roho ngumu hii, huyu ukimwangalia huyu mzani. Mimi nasema kuna nini huku? Nilivyochungulia huku barabarani nikakuta watu wengi sana. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda maeneo ya barabarani, ndo ni watu wakaniambia kwamba yule baba anayekujaga maeneo yako amemuua mke wake na kumchimbia ndani. Nikasema aliyesema nayo ni nani? Wakasema ni mtoto mdogo wa kike ambaye yule mtoto wake ambaye mkubwa mkubwa katika watoto watatu.
Nipigia simu mwezi wa 12 na balozi wa mtaa, nikaambia kwa mpangaji wangu kuwa anampiga mke wake. Ikabidi nifike kwenye tukio, nikamkuta huyo bwana Yusufu, kwa jina lingine alikuwa anaitwa jina Yusufu. Nilipomhoji akasema kwa kweli tulikorofishana, baada ya kukorofishana, lakini haya mambo ni kawaida, lakini tumeyamaliza. Nikamwambia bwana, tabia ya kupigana pigana haipo, sheria nchi hairuhusu mtu kumpiga. Kama anakosa ni vema ungekuja kutoa taarifa kwa mjumbe wa mtaa, aidha kwangu mimi kama mwenyekiti.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.